Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanapitia kila siku. Mtazamaji, nimekuja na taarifa ya ndugu yetu Mtanzania mwenzetu ambaye hajulikani alipo mpaka sasa kwa sababu ndugu zao wa karibu wameshindwa kupata mawasiliano yake. Mara ya mwisho alisafiri kwenda Falme za Kiarabu, mataifa ya Kiarabu, kwenda kufanya kazi, lakini baada ya hapo hakupatikana tena hewani na muda mrefu umepita. Ndugu na marafiki zake wanamtafuta. Mtu mwenyewe ndo huyu hapo unamtazama, amepotea, hajulikani alipo, hawajui huko alipo yupo salama ama hayupo salama. Nini kinachoendelea juu yake na kwa nini hapatikani hewani? Tuende moja kwa moja tukaongea na mwenzake ambaye yupo huko huko Oman, tusikie kwa upande wake yeye anasemaje juu ya hili tukio ambalo linaendelea sasa hivi. Ulinipa taarifa ukaniambia kwamba kuna ndugu yako haonekani alipo, ni kama amepotea kwa sababu hamjui alipo, anaendeleaje na ni mama.
Naam.
Kwa hiyo ukahitaji tuweze kutangaza kuliweka hapa ili ndugu zetu kama wanajua alipo basi waweze kutujulisha alipo. Naomba tuambie mazingira yake yakoje kwa ujumla, tukufahamu majina yako, lakini pia sehemu alipo na wewe sehemu ulipo, then anza kutusimulia tukio halisi la wewe na ndugu yako huyu kupotezana naye.
Aiwa, inshallah. Okay. Mimi kwa majina naitwa Fatma Hamadi,
Ndio.
ni Mtanzania halisi. Kwa muda huu na sasa hivi naongea, nipo Omani, nafanya kazi za ndani
Sawa. Una mwaka ngapi kuwepo hapo?
hapo. Mimi kwa haraka haraka nina mwaka wa 5, ila nilirudi nyumbani kwanza, baadaye nikaja tena.
Okay. Sawa.
Aiwa,
Nyumbani kwenu ni wapi kwa huku Tanzania?
mi Mpemba Fyoko.
Okay, Mpemba. Sawa. Naomba nifahamu na huyu mwenzako ambaye unasema haonekani ni mtu wa wapi?
Huyo ni ndugu yangu, ni Mpemba pia.
Mpemba. Okay.
Eh.
Yeye alikuja huko mwaka gani kama unakumbuka labda au alishakwambia?
Yaani kiufupi ni kwamba tulikuja sawa sawa, tulikuja mwaka mmoja tukafanya kazi, mimi nikakaa miaka 2, miaka 3 mara ya kwanza na nusu. Yeye alipomaliza miwili akarudi zake nyumbani hivyo.
Okay. Sawa, naomba sasa tusimulie toka siku ya kwanza mnasafiri mnakuja wote hatua kwa hatua mpaka pale ukamkosa kabisa hujawahi kujua alipo. Ilikuwaje? Tusimulie toka siku ya kwanza mnaondoka nyumbani mpaka mlivyofika huko, hatua zote mpaka hapo ambapo umemkosa.
Mara ya kwanza tulikuja, mimi nikakaa miaka 3 na nusu, yeye akakaa miwili, baadaye akarudi nyumbani kiasi cha mwaka nzima.
Ndio.
Kwa maneno, mara ya pili aliporudi, mimi niko hapa Omani bado.
Okay.
Alikuja mwaka jana, ilikuwa ni Ramadhani ya 9 ile, Ramadhani kama hii
Ehe.
mwaka jana nze. Baadaye mimi mwezi wa 8 ule nikarudi nyumbani miezi 3 kwenda kupumzika, yeye nikamwacha hapa. Mwezi wa 11 mimi nikarudi tena hapa, ndo bado nipo mpaka hii leo. Okay.
Okay.
Lakini yeye kuanzia huu mwezi wa 10 amefungiwa na mabosi zake, hatumpati, jamaa zake wanamtafuta, hatuelewi kama ni mzima au anaumwa.
Okay. Kwa hiyo maana yake haujamuona kwa muda gani au hujamsikia kwa muda gani?
Hatujasikia tokea mwezi wa 10 mpaka hapa jua lilipo leo. Wamenzimia simu au wamenyang'anya mzee kwa haraka haraka.
Wa 10 mwaka jana.
Ha?
Toka wa 10 mwaka jana mpaka leo hii mwezi wa 4 huu.
Mwezi wa 10 aiwa 2024 ile mzee, mpaka huu mwezi wa 3 2025 hapatikani kwenye laini.
Ehe. Watatu, yes. Okay.
Inakuwaje hivi?
Mara ya mwisho kwa
Anaweka jamaa zake juu eh?
Okay, mara ya mwisho ulivyowasiliana naye, mara ya mwisho ulizungumza naye, mlizungumza kitu gani sana sana siku ya mwisho ambapo hujampata tena?
Mara ya mwisho ambapo sijampata aliniambia hivi, nimeambiwa nataka kuzimiwa. Okay?
Kuzimiwa simu.
Anataka kuzimiwa simu. Mi nikajua labda kwa siku 2 tu au 3.
Okay. Sababu za msingi ni zipi ambazo alikwambia kwamba anataka kuzimiwa simu?
Nze, lakini sababu za msingi hamna sababu kusema ukweli. Amepata mabosi wakorofi, tena ni Waswahili, ni Waarabu Waswahili, ni wakorofi, wanamnyanyasa, wananyanyapaa.
Hakukwambia chochote? Okay.
Ilikuwa mimi ananihadisia kila siku kwamba mabosi zake wanamnyanyasa, hawampigi lakini wananyanyasa kimaneno.
Walikuwa kivipi?
Mzee, imeendaenda mpaka wamemfungia Siti. Ana watoto jamani, ana watoto wadogo, kwa nini wamfungie?
Yeye alikuwa ananyanyaswa kivipi?
Eti
Alikuwa ananyanyaswa kimaneno kivipi? Naomba nifahamu.
ananyanyaswa kimaneno, kumsema vibaya, kumdharau hivyo.
Okay. Hapo ndo
Hawampigi, hajawahi kuna bia amepigwa nje, kula anakula, lakini wanamnyanyasa.
sawa. Hiyo sehemu ambayo alikuwa ameenda kufanya kazi hapo ndo mara ya kwanza ndo ameanza, ni nyumba mpya maana yake.
Aiwa, ni nyumba mpya hiyo.
Okay.
Nyumba kwanza alirudi nyumbani, akaja tena hapo mzee. Kwa maana hiyo ana mwezi karibu wa 5 unaenda wa 6, hatumpati kwenye simu. Kwa nini wamfungie hivi? Familia yake imehamanika huko nyumbani, wanalia, wanamtafuta, hawajui kama ni nzima au wanaumwa au washafariki. Ana watoto wadogo
Ase. Anaitwa nani?
mzee, tena ni mjane eh?
Anaitwa nani? Unasema tena ni?
Ni mjane, watoto amewacha tu nyumbani, yeye ndiye anayewashughulikia kwa kila kitu. Sasa washamfungia, itakuwaje?
Ana watoto wangapi?
Ana watoto wawili,
Ase. Anaitwa nani?
anaitwa Siti Hamisi Ali.
Siti Hamisi Ali.
Siti Hamisi, Siti Hamisi Ali.
Okay.
Wamemfungia mawasiliano, jamaa zake wanalia, wanamtafuta Mwarabu yoyote na
Sawa, nimeshakuelewa. Ehe, unasema Mwarabu yoyote?
Mwarabu yoyote anayemmiliki Siti, jamani, amwachie huru, amwachie simu yake, jamaa zake wanamtafuta, wajue kama ni nzima au amekufa.
Maana yake baada ya kuchukulia simu yake hajawahi kupewa hata siku moja kwamba leo bana niwasiliane na ndugu au nitume chochote nyumbani.
Okay, hata siku moja kazahiri, hata siku moja tokea mwezi wa ngapi ule wa 10 eh?
Wa 10. Eh, wa 10.
Tokea mwezi wa 10 mpaka hapa jua lilipo, mara moja tu mzee, kwa sababu wapo baadhi wanaofanyiwa kama hivyo, lakini kila Ijumaa wanapewa simu mzee.
Okay.
Wapo baadhi wanaofanyiwa hivyo, lakini kila Ijumaa wa simu wanapewa, angalau wanawasiliana na familia, lakini yeye imekuwa kun fa kun, si vizuri
Okay. Sawa. Hiyo nyumba kwa makadirio, kwa kumbukumbu zako, unadhani amekaa muda gani?
mzee.
Yaani amekaa muda gani mpaka leo hii? Jumlisha na hii miezi 6 ambayo amefungiwa simu na hicho kipindi cha nyuma huko kwenye hiyo nyumba mpya, amekaa kwa muda gani makadirio?
Piga hesabu kadhaa tokea Ramadhani ya mwaka jana mpaka hapa leo ni muda gani?
Mwezi wa 10, mwezi wa 10 mpaka leo hii huu ni mwezi wa 6. Yaani kama ni mwezi wa 10 kabisa unapoanza, tunachukua kuanzia mwezi wa 10 mpaka sasa hivi mwezi wa 3 ni mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 wamefungia simu, mwezi wa 6 huu, na kwa siti ninavyojua mzee,
Sawa. Mkataba wake kwenye hiyo nyumba, mkataba wake kwenye hiyo nyumba mpya. Sikia, mkataba wake kwenye hiyo nyumba mpya ulianza mwaka gani? Ni mwaka gani yani? Mkataba wake ulianza.
alivyoniambia yeye ni kwamba alikuja hapa miezi 3 ile ilikuwa ni free, hajatengezewa bataka
Ehe. Free kivipi sasa?
mzee, kwa sababu
Sijakuelewa. Free kivipi yani? Free yani kufanyaje?
free yani unaweza ukaondoshwa huko nyumbani, sijui aliondoshwa vipi toba ilahi. Mzee alipokuja hapa akachelewa kutengezewa bataka,
Ehe.
ndivyo alivyo mzee. Kwa maana hiyo, mwisho wa siku ile bataka ikatengenezwa, akawa halali kabisa wa huyo bosi mzee.
Ehe. Ehe.
Sijui alivyosafirishwa, kama safirishwa kimagendo huko au la, Allahu yaalam.
Alisema
Nyumba ya kwanza bismillahi,
kasafirishwa kimagendo kutokea wapi? Kasafirishwa kimagendo kutokea wapi?
nyumbani itakuwa sio majenti wa naniliu, majenti ambao si wa serikali wasioeleweka
Okay.
mzee.
Ase.
Alisafirishwa akapelekwa nyumba ya wiki 2, nyumba ikashinda ile. Okay, kwa maneno aliposhindwa pale akatafutiwa ajenti mwingine wa juu juu tu akapelekwa.
Yeah.
Sasa yule ajenti wa nyumbani haelewi chochote sasa hivi kinachoendelea. Yule aliyemuondoa nyumbani haswa haelewi.
Ajenti alienda nyumba hapa Omani, mimi simjui.
Okay.
Simjui. Kwa maana hiyo alipelekwa nyumba ikawa anafanya kazi, lakini adhabu mtindo mmoja tafurani.
No.
Mwisho wa siku ameamua wamfungie mazima. Si vizuri, narudia, haipendezi.
Alikuwa ni mtu aina gani? Yaani alikuwa ni mtu aina gani? Alikuwa na tabia za waje? Tusimulie kidogo unavyomjua.
Wallahi lazimu nitakachokinena hapa Waarabu wanielewe, msinyanyase mfanyakazi mkimwona ni mkimya haongei. Okay, msimnyanyase mfanyakazi kwa ukimya wake jamani.
Mm.
Siti ilikuwa haongei, amekonda kama ng'onda, anamezea yeye, anamezea, akishakerwa amezea, hasemi.
Mm. Mm.
Sasa ule ukimya wake Siti ndo unamponza sasa hivi. Okay,
Eh.
ukimya wake ndo unamponza. Ukimwambia Siti aongea nao, anaambia siwezi, naogopa, siwezi. Sasa ukimya wake sasa hivi unamponza. Waarabu jamani, msiwaonee wakimya. Ukishamwona mtu ni mkimya, hebu mwacheni, ndani naye kwa step. Okay.
Se. Se.
Alhamdulillah, mwezi wa sita
Mm.
unamfungia mfanyakazi miezi 6, ana watoto tena ni yatima, hana wazee.
Mm.
Alifiliwa na wazee wake akiwa na miaka 4, akaolewa, mwisho wa siku ni single mother, akaamua kuja Omani kutafuta maisha, hana wazee, watoto amewaacha tu kwa jamaa zake, yeye ndiye baba, yeye ndiye mama huyo.
Okay. Sasa.
Okay, unaamua kumfungia eh?
Mm.
Yani kama hujaenda leba, wewe Mwarabu wewe wa Kiswahili, kama hujaenda leba eh?
Mm. Mm.
Hauna machungu wewe, unaweza ukakaa wiki hujawasiliana na wanao eti
Haiwezekani, ni ngumu. Wiki ni kubwa sana. Yaani mtu lazima aongee na familia yake kila siku bwana.
Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali. Inauma nasema mumfungulie Siti mawasiliano, aongee na jamaa zake.
Mm.
Mimi hapa nimemaliza mabando yote, kama naijua, kama nakujua kituo hapa cha redio ungekwenda nikatangaza, lakini hapa hapa inshallah bismillah ujumbe utawafika.
Sawa.
Mumfungulie huyo Siti huyo, jamaa zake wanalia leo hii.
Sawa. Sasa tunataka tujue location.
Mie nadhani leo hii
Tunataka tujue Mm.
nimepata machungu zaidi. Nimepigiwa simu huko nyumbani Pemba, nikaulizwa huyu fulani eti kafa, ndio maana nikakutafuta kazako.
Mm. Mm. Okay, watu wakaanza kumtangazia kwamba amekufa sasa.
Okay, wallahi ladhimu, na hii Ramadhani naulizwa kafa, yani mwili wote umenisimama, nimeogopa, nikaona ngoja nikutafute kwanza.
Mm.
Okay,
Mm.
si vizuri, si vizuri mzee.
Mm. Sawa, naomba kujua tu.
Aiwa, na mengi ya kuja na ya kuja, lakini inshallah ya kwangu mimi bismillah nitakuja hapo ofisini.
Sawa.
Nahesabu miezi hapa, nitarudi nyumbani. Ya kwangu mimi binafsi nitakuja ofisini hapo, yani niyaseme yote.
Sawa, hamna shida, karibu. Nataka kufahamu sasa huyo Siti alikuwa anakaa sehemu gani kwa huko?
Naam, kwa huko nyumbani
Huko anapofanyia kazi, yani ni sehemu gani alikwambia?
sipajui kazahir, sipajui, ni maeneo ya mjini mjini. Mimi niko shamba kidogo, okay,
Mm.
mimi niko shamba kidogo, ni maeneo ya mjini mjini, nilikuwa naishi huko. Ni Waswahili vyo Wabusidaki, ni Waarabu Waswahili.
Sasa siku ile. Sawa, tusikilizane. Tusikilizane kwanza.
Naam.
Nataka tuulizane maswali kwa majibu eh. Sasa mimi ninachotaka kusema ni siku ile wakati anakwambia anafungiwa simu, ukiachana na kukupa tu taarifa ya kufungiwa simu, hakukwambia sababu na kosa lolote ambalo lilifanya, labda aidha labda anatumia sana simu hafanyi kazi, au labda mzembe na nini, na ndio maana akachukua simu.
Wameamua tu mzee, wameamua tu kumfungia, hamna kosa.
Mm.
Kazi ilikuwa anafanya, si mjuba, si mjeuri, hasemi, wameamua tu kumfungia
Wewe unadhani sababu ni nini mpaka wameamua kumfungia?
mzee, kwa sababu bibi yake ana roho mbaya kupitiliza, kupitiliza.
Naam?
Anaambia mimi ananitukana mbele ya wanawe, tena watu wazima wa kiume, ananiita mbwa eh? Ananitukana mbele ya wanawe, tena watu wazima wanaume, asema ananizalilisha, eti ameenda Maka, anamdhalilisha, anamtukana mtu, anamuita mbwa, tena Mswahili mwezi. Jamani, wale Waswahili ndio wanaotukandamiza sisi.
Ase, poleni sana.
Asante, tushukuru mzee.
Pale pale anapoishi alisema alikuwa anaishi na nani? Yaani alikuwa anaishi na watu wangapi? Yaani familia ilikuwa ni familia gani? Familia ukubwa gani?
Familia anaishi na bibi
Mhm.
na nani, mtoto wa bibi ambaye ni madamu huyo.
Mhm.
Sasa yule bibi yeye anamuita mama, Yule bibi ana mwanawe ndiye madamu sasa anahisi anayemlipa huyo Siti.
Mhm.
Siwajui majina yao, lakini ni hivyo.
Okay. Kwa hiyo maana yake anaishi na watu wawili tu.
Si wawili tu, bibi amezaa. Ana watu ambao kwamba wameolewa wanakuja pale, mzee wa kike na wa kiume, walioolewa na waliooa na wajukuu pia.
Sawa. Kwa hiyo
Ayo. Naam.
aliyekuwa anamnyanyasa yeye alikwambia ni nani? Huyo bibi au wale watoto wake?
Bibi ndiye aliyekisirisha.
Okay.
Bibi amekisirisha. Aiyo.
Sasa.
Ilikuwa ananyima amani, hana amani. Ni bibi.
Alikwambia bosi wake anaitwa nani?
Yani siwajui wote, siwajui wote.
Sasa wakati mbona mmeagana vibaya sana?
Wote siwajui majina.
Yaani amepata nafasi ya kukujulisha kwamba simu yake inazimwa, lakini hajakwambia hata alipo wala kukutumia hata location.
Mimi nilijua ni mzaha, sio siri. Nilijua ni mzaha, alikosea sana. Hata mimi nilifeli kwenye kipengele hicho. Nilifeli. Nilifeli. Sasa hivi najilaumu, nimebaki najilaumu sasa hivi.
Tunafanyaje sasa ili kuweza kujua kule alipo? Majina peke yake sio shida. Tunafanyaje? Yaani tunafanyaje? At least tungekuwa najua hata sehemu ambapo alikuwa anapatikana kwamba okay, huyu anapatikana labda sehemu fulani. Ingekuwa rahisi.
Haya ni changamoto kidogo, ni changamoto, lakini kwa haraka haraka labda tuiweke namba yake hadharani, mwenye anamjua au mwenye anamfahamu alipo atuelekeze. Aiwa.
Okay.
Lakini hiyo namba sasa hivi haifanyi kazi tena, ashapewa mtu mwingine. Mzee.
Maana yake ilitolewa kabisa, kwa hiyo ikawa imeshafungwa.
Wapo baadhi ya watu waliokuwa wakimpelekea bidhaa, anaagizishia, anatoa location, analetewa kama lotion, sabuni hivyo. La mimi siwajui wote.
Okay.
Siwajui. Sijui tuwafanyaje.
Angefanya jambo la msingi, angekutumia location, ingekuwa sio shida. Yaani tungepapata hapo vizuri kabisa.
Alhamdulillah.
Dhamira yetu sisi ni kuangalia usalama wa ndugu zetu ambao wapo huko Oman, kwa sababu matukio ni mengi, mambo yanaendelea na wewe yes.
Kuna kitu kimoja nataka nikiongee kidogo. Nataka kutia neno kwenye haya mambo yanayoendelea, au tusifanye leo?
Ngoja kwanza tumalize swala la Siti, hili ndo muhimu zaidi, tutaongea mwishoni huko.
Okay.
Siti ni mama wa watoto wawili. Ametokea Pemba akiwa ni yatima, hana mume, ana watoto, ni single mother, lakini pia hana wazazi. Amekuja Oman kwa ajili ya kutafuta maisha.
Sahi.
Amefika huku, amefanikiwa hatua ya kwanza, amekuja Tanzania, amerudi tena kule. Mwisho wa siku amefungiwa ndani, hajulikani alipo. Watu hawajui mzima ama amekufa. Ni swala la kuumiza, ni swala la kusikitisha sana kuona kwamba haya matukio ambayo nilikuwa nayasema kila siku ni matukio ambayo yako ndani.
Sahi.
Ukiwa uko nje huwezi jua chochote kinachoendelea. Kwa hiyo matukio mengi yanafanyika ndani, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba ndugu, jamaa na rafiki na mtu yeyote, kama unamfahamu huyu binti ambaye tumeweka kwenye hii picha na umemuona huko popote, tafadhali tunaomba utujulishe. Namba yetu ya simu ni hiyo ambayo iko pembeni hapo, tujulishe ili iwe rahisi kuweza kumpata na tuijulishe familia yake, wajue jinsi gani wanaweza kuwasiliana na ndugu yao, kwa sababu yule binti ana watoto na watoto wake hawana mtu mwinginewe isipokuwa yeye.
Familia yake.
Mtu anakaaje miezi 6 hawasiliani na watoto wake? Huyo sio mbuzi. Hata mbuzi ukimtolea kwa mtoto wake, dakika hiyo ataanza kumtafuta mtoto wake, analialia me me me, anamtafuta mtoto wake. Kuku wenyewe watatafuta watoto wake. Kwa nini unamtoa mtu mbali na familia yake? Huu ndo ule unyama ambao tunauzungumzia kila siku kwamba jamani, haya matukio yapo na watu wanafanyiwa ukatili. Yaani hata kama mtu amefanya kosa gani, wewe huwezi kumtenganisha na familia yake. Huyo ni binadamu na yeye ana vyanzo alipotokea. Kuna sehemu ambapo yeye anapaita nyumbani. Huko ulipomweka sio nyumbani kwao, na huko sio ambapo yeye anapafikiria kwenye maisha yake, kaja kwa ajili ya utafutaji tu.
Sahi.
Haya ndo mambo ambayo mimi kila siku nayazungumzia. Jamani, waachieni watu, msiwafungie. Wapeni watu simu zao, wawasiliane na ndugu zao. Wametoka kwenye historia ngumu, kwenye maisha magumu, kwenye mazingira magumu. Wanahitaji kujua jinsi gani watawasiliana na ndugu zao, wajue jinsi gani ya kuwafikia ndugu zao. Sasa unamfungiaje mtu, unamnyang'anya simu? Tuchukulie mfano, unamnyang'anya simu asiwasiliane na watoto wake. Ameacha watoto wadogo, tena kawaacha kwa majirani. Bwana jirani, unajua kuna lifestyle ya Kitanzania ambayo labda nitaka niseme hapa. Huku kwetu mtu akiwa na mtoto alafu ni single mother, yatima, anachofanya anaongea na jirani ambaye wanajuana naye.
Bwana jirani, mimi nataka nisafiri niende Falme za Kiarabu, nikapambane nikatafute pesa, naomba ukae na watoto wangu, at least mimi kwa mwezi nitakuwa nakutumia labda 50,000 au 100,000 katika kuendelea kuwasupport watoto wangu wakiwa hapa. Watu wanaweka watoto wao. Sasa angalia, mtu amekaa na watoto wa mtu miezi 6, mwenye watoto hajulikani alipo. Sasa nadhani kuna nini kinachoendelea? Ndugu anaumia, ndugu anaumizwa, anaona ndugu yetu hayupo, hatujui alipo. Sasa hivi stories zinaanza kusambaa kwamba amekufa. Amekufa vipi wakati alikuja kufanya kazi? Yaani kwa nini afe? Amekuja kufanya kazi.
Inasikitisha.
Hey, yani ni kitu ambacho kiukweli kinasikitisha sana, na mimi kiukweli sitoacha kusema. Yaani huo ndio ukweli, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi. Kila mtu ana haki ya kuwasiliana na familia yake. Hakuna mamlaka yoyote inayokuruhusu wewe kumnyang'anya mtu simu asiwasiliane na ndugu zake. Hiyo sio biashara mlioingia, hayo sio makubaliano yenu mlioyaingia. Nyie mmekubaliana kufanya kazi, sio kumbania mtu asiongee na ndugu zake. Mimi nirudi kwenu ndugu watazamaji kutoka pande zote. Huyu ni Mtanzania, huyu ni ndugu yetu, yupo Falme za Kiarabu, yuko Oman. Haonekani hewani kwa zaidi ya miezi 6. Ndugu wanamtafuta, hawajui ndugu yao wapi yupo. Wanahitaji kuwasiliana naye, wajue kama yupo hai ama hayupo hai. Tunahitaji mtujulishe kupitia namba za simu ambazo zimewekwa hapo, mtuambie huyu ndugu yuko wapi. Kama umemuona popote, kama umemsikia anapoishi, tafadhali tujulishe. Nicheki mimi kwenye WhatsApp yangu, niambie bwana Zahiri, huyu mtu yuko sehemu fulani. Au cheki kwenye WhatsApp hiyo hapo ambayo tumeweka hiyo namba, utawasiliana na watu wenginewe, watakupokea huko, mtajua jinsi gani ya kuweza kuelekeza, ili mradi tu tuweze kujua ndugu yetu yuko wapi. Kama umemuona au unajua anapoishi au anapokaa, au alishakutumia location kwamba yeye anapatikana sehemu fulani, au ulimtumia bidhaa, kuna masuala ya kuagiza bidhaa au vyovyote, tafadhali tunaomba mtujulishe. Kama yuko ndani tujulisheni, kama yuko nje tujulisheni, tujue huyu mtu yuko mzima ama si mzima, anaumwa ama yuko salama. Hicho ndicho ambacho kinahitajika kwa hivi sasa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali tunaomba kama kuna bosi yeyote Mswahili wa huko Oman anasikia hii sauti yetu na amesikia haya mazungumzo yetu na anamjua huyo binti, na kama ndo wewe muhusika umemfungia ndani, tafadhali tunaomba, tunakuomba, tunakuomba umrudishie simu awasiliane na watoto wake. Mambo hayatakiwi kwenda hivyo. Tafadhali tunaomba mumwachie ndugu yetu. Kama imeshindikana, mrudisheni kwenye ubalozi wa Tanzania arejeshwe nyumbani. Nyumbani kwao ni Pemba. Unasema?
Warejeshe mara moja hiyo.
Ndio. Tutaweka namba yako hapa, tutaweka namba yako ili yoyote atakayetaka kuwasiliana na wewe, labda amemuona sehemu au vyovyote, nadhani watakucheki pia wewe, sawa?
Inshallah, hewa Allah.
Nitaweka namba yako hii hapa, lakini pia watakucheki wewe kama watataka kuwasiliana na wewe kwa haraka hapo, au wakitaka kunipa taarifa kwamba yupo wapi na nini, watanicheki pia mimi.
Okay. Naam.
Tujaribu kufanya hivyo ili mradi tu tujue namna gani tunaweza tukampata. Nakushukuru kwa kunipa hii taarifa. Una picha zake nyingi zaidi ya hizi mbili?
Sina na hizo tu, lakini nikiziomba labda kwa jamaa zake naweza nikazipata hivyo.
Sawa, naomba pia unitumie na namba yake. Naomba unitumie na namba yake ili tujaribu nimtumie huyu mtu ambaye anamjua, alafu hii namba akaangalia usajili kwenye mfumo wao huko, watajua hii line ni ya nani. Wakishaijua wataenda hadi pale, inakuwa rahisi tu. Nitumie namba yake hapa sasa hivi.
Namba ilikuwa anatumia za nyumbani, sasa hivi hazifanyi kazi tena, anazo mtu mwingine Kazahir.
Ah, kwa sababu huko Tanzania zijatumika. Okay, zimebadilishiwa usajili.
Aiyo, ndo hivyo, amepewa mtu mwingine
Hakuwa na namba ya hakuwa neno lake la mwisho.
yuko da huko
Ah, okay, neno lake la mwisho siku anakuaga wakati ndo anakuambia bana mimi sitopatikana hewani. Nitajie maneno mawili ambayo aliyaongea. Ya mwisho kabisa ndo mara ya mwisho kumsikia sauti yake.
Ya mwisho kabisa aliniambia mimi nimeambiwa nataka fungiwa, ukija mkiona hamunioni nimefungiwa, lakini mimi nilijua ni mzaha tu, halafu ni labda ni kwa siku mbili tu nze. Mwisho wa siku kama siku mbili hivi namtumia voice zina tiki tiki mbili, lakini hazijibiwi kwa muda wa siku mbili nze. Nahisi hapo simu aliponyang'anywa ilikuwa online ilipokamatwa. Pana vitu viwili hapa vinavyoendelea. Sisi ninavyojua mimi hawezi kukosa mawasiliano abadan kama ana simu.
Sasa hapa pana mambo mawili, wamenyang'anya hiyo simu au la hawataki kununulia vocha kwa sababu ile ni mgeni hapa, vocha aipate wapi? Kama anayo mwenyewe hana mawasiliano nao kwa sababu hana bando.
Sasa kwani pale kwa bosi wake akukwambia kwamba kuna wifi labda mtandao?
Nimeeleweka? Wifi ipo, si ndo wamenzimia? Si ndivyo kuzimiwa mtandao?
Okay. Ah.
Wamenzimia mawili, wamenyang'anya hiyo simu, wameishikilia, au kama anayo mwenyewe haina naniliu, haina bando.
Hapana, yani kwa kawaida iko hivi, ngoja mimi nikuelekeze kitu kimoja.
Umenielewa?
Line ikiwa iko hewani, kama ingekuwa hana bando, shida ni bando, simu yake isingefungwa, yani usajili wake usingefutwa akapewa mtu mwingine. Hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba hizo line hazipo kwenye simu.
Kumbe
Yani maana yake simu imezimwa. Sasa kutokana na kuzimwa, line ikikaa muda mrefu haipo hewani, usajili unahamishwa, anapewa mtu mwingine.
imezimwa.
Ushanielewa? Kama ingekuwa haina bando, mimi nazo line ambazo sijawahi kuweka chochote, zina zaidi ya miaka miwili mitatu, hazijawahi kufungwa.
Sahi.
Kikubwa tu iwe hewani. Kwa hiyo kwa hiyo maana yake huyo line zake zingekuwa ziko hewani lakini hana bando, wala isingekuwa shida.
Mimi kadhani nilipokuja hapa mwezi wa 11 niliondoka na laini ya huko nyumbani.
Okay.
Nze? Nilipokuja hapa mwezi wa 11 niliondoka natumia laini ya nyumbani. Mwisho wa siku simu yangu ikaja ikaharibika. Nze nikakaa hapa nasubiri subiri mshahara wangu ili nikanunue simu. Nilipokuja ingiza laini haifanyi kazi, kashapewa mtu mwingine zamani.
Okay. Okay.
Sasa na yeye yana kwa yeye sasa hivi hiyo ya kwake yeye siti hiyo simu ukiipiga anapokea mtu mwingine yuko mikoani huko da.
Sawa, hamna shida. Na hii namba yako vipi nikiwapa maskari wa huko?
Wape hadi wape.
Sawa, hamna shida. Sawa, basi nitajaribu kukuunganisha nao ili waone namna gani, kwa sababu uzuri watakutembelea, wakishazungumza na wewe watajua namna gani waweze kuendelea kumtafuta.
Aiwa. Naam.
Mimi naamini watashirikiana na mimi au na sisi ili mradi kutusaidia ndugu yetu aweze kupatikana. Kwa hiyo ngoja basi mimi nilifanyie kazi sasa hivi hapa, sawa eh?
Inshallah wallah.
Haya, sawa, nakushukuru basi.
Inshallah wallah, asante, shukran.
Asante sana. Mtazamaji, kama ambavyo nasikia hali halisi ndio hiyo hapo. Huyu ni Mtanzania, ni mtu wa Pemba, ni ndugu yetu, Mwafrika mwenzetu, binadamu mwenzetu, ana haki zote kama binadamu wenginewe. Hayupo hewani kwa miezi 6 sasa, hapatikani, ana watoto wadogo. Yeye ni mtoto yatima, ni binti yatima, ni mwanamke yatima, ni mama yatima. Watoto wake ndio familia yake. Aliolewa, akazaa watoto wake wawili, lakini mwisho wa siku aliachika, ikabidi aondoke sasa kwenda kutafuta maisha huko Falme za Kiarabu. Ndio kama hivyo, mara ya kwanza amefanikiwa, mara ya pili ndio yametokea hayo ya kutokea. Popote mnapoitazama hii habari, tafadhali ni ndugu zangu wa Oman, naomba tushirikiane kwa pamoja kuweza kumtafuta huyu ndugu tuweze kujua yuko wapi. Hii ni picha mbaya sana kwa taifa lenu, mbaya sana. Naomba tuisolve ili huyu Mtanzania aweze kupatikana kwa ajili ya kuinusuru heshima ya Falme za Kiarabu hususan huko Oman. Naomba tuungane kwa pamoja kuweza kuhakikisha ndugu yetu tunamtafuta popote alipo na kuweza kumpata. Hiyo namba ambayo tumeweka hapo katikati ni ya huyu ndugu yake ambaye nilikuwa nawasiliana naye. Mtafuteni, muulizeni chochote, shirikianeni. Mtashirikiana kwa pamoja, mtaangalia namna gani ya kuweza kumpata huyu dada yake au ndugu yake, basi siti aweze kuwasiliana na familia yake, na ikiwezekana naomba atoke pale. Kama itawapendeza zaidi, mruhusuni arudi nyumbani. Atakuja kujaribu bahati yake kwa wakati mwingine au sehemu nyingine. Kwa hapo sio salama tena. Mimi siruhusu pia akiendelea kuwepo hapo. Kama ameshindwa kuzingatia kwamba mtu ana familia na maisha yake na nini, hawezi kumjali hata kama ataendelea kuwepo hapo. Na tumwombee aweze kuwa salama. Mimi naamini tutampata. Haya, kwaheri.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.